Kwanza hizi generation ziko nyingi, kuna generation S, Gen Z, kuna millennium na kadhalika. Hii inatumika Gen Z ni kwa sababu tu Kenya waliikuza ikawa Gen Z, ila vijana wa Tanzania huwezi ukasema wana tabia zile. Na hicho unachokisema watu kutoa lugha zisizo na staha kwenye mitandao, moja ni hulka za mtu, lakini kule kwenye mitandao nyinyi watu wa habari ni wabobezi, ni wanataaluma, wanazuoni wazuri. Mtu mmoja anamiliki akaunti 30 na ukiangalia zile akaunti zote zinazotukana zina followers 0 0. Maana yake hakuna uhalisia wa watu hapo, kwamba ni Juma ameamua kutengeneza akaunti feki labda 100, sio? Hiyo ni yeye sasa. Kwa hiyo huyu atatukana, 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 atatukana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uhalisia unakuwa haupo. Lakini jambo la pili, wanasema mtu mzima akiwa anatukana hupaswi kumtukana kwa maadili yetu wa Tanzania. Na mtu mzima akikosea inabidi afanye nini? Achutame. Hilo ninapo wind up nitalisema kwa kina zaidi. Lakini Gen Z wa Tanzania, mimi ninayeongea hapa ni Gen Z, ila sina matusi. Na humu ndani wapo Gen Z na hawana matusi. Huyu ndugu yangu ni Gen Z lakini ni smart. Kwa hiyo ni hulka ya mtu mmoja mmoja. Sasa inategemea maadili yake alikolelewa yalikuwaje. Maana kijana anayejitambua, kijana mwenye malezi mazuri, kijana mwenye staha, kijana mwenye hofu ya Mungu hawezi kuwa na maadili ya hovyo. Kwa hiyo ni hulka, namna gani huyu mtoto amekuwa raised. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo lingine kwamba tunazuia vipi? Narudia kusema Watanzania, na umesema mikutano yetu ilikuwa ina vijana wengi, ni kweli. 90% walikuwa ni vijana. Sasa kwa nini wanakuja kwenye mikutano? Maana yake moja, wanaamini na kukipenda hicho chama, wana imani na matumaini ya hicho chama. Nitakupa mfano. Vijana wengi unaowaona hapa, wengi wamesomeshwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wengi wamepata mikopo kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, waliomaliza 2015, 2010, 2005 wamesomeshwa, mpaka wazee hao wamesomeshwa na serikali ya CCM. Kwa hiyo huwezi kuitenganisha CCM na vijana. Shule wanazosoma leo vijana hawa zimejengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kupitia sera ya elimu ndio matunda wameweza kujua mambo, wameweza kuandika mitandaoni. Kwa CCM haiepukiki kwa makundi yote. Hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni baba. Baba ukiwa nyumbani, watoto wakiwa wanakosea, kazi yako ni kuwaita na kuwafundisha na kuwaonya kwa upendo waelewe. Sasa mtu asipoelewa kidogo unamchapa kiboko, kwamba na Biblia imesema msiwanyime watoto nini? Sio maneno yangu, sio? Kwa hiyo sisi ni walezi wa vyama vyote. Lakini kuna kiongozi hapa ameuliza swali kwamba mshindani wetu sisi ni nani? Chama ambacho tunashindana nacho. Jamani, vyama vyote sisi tunashindana navyo. Sisi hatuna chama specific ambacho tunashindana nacho. Vyote vilivyoshiriki uchaguzi, nguvu yetu tunaitumia ya 100% kuomba kura na kushughulika na kero za Watanzania. 95 kulikuwa na NCCR, CCM ilishinda, si ndio jamani? 2000 walikuwepo CUF wana nguvu, Chama cha Mapinduzi kilishinda. 2005 CUF hiyo hiyo ilikuwa ina nguvu, tukashinda. 2010 Chadema nao walikuwa wana ushindani, tulishinda. 20 tumeshinda, 25 tunashinda. Hakuna chama ambacho CCM tunasema kinatutingisha, hakipo. Kwa sababu hivi vyote tumevizaa wenyewe. CCM imezaliwa mwaka 77.
Chadema, NCCR, sijui nini wamezaliwa 92. Sisi ni baba na ni babu yao. Kwa hiyo lazima tuendelee kufundisha siasa, kulea siasa na kuhakikisha amani na usalama wa nchi unakuwa na utulivu wa hali ya juu. Hiyo ni kazi ya CCM. Kwa hiyo CCM ikitukanwa, sisi hatushangai. Hivi kwa ukubwa wa CCM isitukane? Mama amenisaidia pale. Mmezaa watoto majumbani kwenu, wazazi mlioko hapa. Kila mtoto uliyemzaa na tabia yake, uongo kweli? Wengine mpaka wanawatukana wazazi mnao, lakini mmesema hawa sio watoto wetu. Mtoto akinyea mkono haukatwi. Kwa hiyo tutaendelea kuwa baba wa demokrasia, tutavilea vyama vyote na kazi na utu utasonga wapi? Mbele kwa spidi kubwa, chini ya mgombea wetu wa urais.